Yeah, what's up Bills? Leo tunakushushia taarifa ama habari ambayo inamuhusu CEO wa Konde Gang ambaye anamwongelea Harmonize all the way from Konde Music, Konde Gang Worldwide. Konde ameamua kuja na tour yake. Hii ni kufuatia na kwamba kuona kuna kila dalili ya kutokuwepo na tour yoyote. Hii ni baada ya tour ambayo ilikuwa inaendeshwa na Wasafi ikishirikiana na Tigo pamoja na Pepsi, yani Tumewasha na Tigo, kuwa na possibility kubwa ya kutokuendelea. Hii ni kufuatiwa na kufungiwa kwa Wasafi Media ama Wasafi TV kwa kipindi cha miezi 6. Sasa baada ya kupata tangazo hilo, Harmonize akaamua anyooke naye, akaamua atumie fursa. Hii ni baada ya kuja na project ambayo anaita INDACLUB Tour. Tour hii according to maelezo ya Harmonize ni tour ambayo itakuwa inahusisha clubs. Yani hapa katikati kumekuwa na tumezoea zile tour ambazo zinakuwa zinafanyika ni mass ama zinafanyika kwenye viwanja. Sasa Harmonize yeye ameamua kurudisha tour zile za clubs, yani wale watu wa clubs sasa ama club bangers wajiandae na hii. Kupitia Instagram account yake anaandika, "Yo my people, kwa muda mwingi sana tumekuwa tukikutana viwanjani, tumekuwa tukiandika historia ama history kibao, tumekuwa tukiimba na kufurahi kwa pamoja. Thank you 2021. It's another vibe. I'm calling my friends to the Dish Dish Club. Let's turn up." Maximum watu 2000 na sio zaidi ya hapo. So ratiba ishatoka, hakikisha unajikatia tiketi yako mapema. Hii ilikuwa ni kutangaza kwa hatua yake hiyo ambayo ameita INDACLUB. Ifahamike kwamba Konde Boy ama Harmonize alishawahi kutangaza tour ambayo alishawahi kutangaza ile aliyoita yeye Konde Festival ambayo aliplan ama alipanga ifanyike viwanja vya Taifa mwishoni mwa mwaka 2020 miezi ya 11, lakini show hiyo iliahirishwa kwa sababu ambazo hakuziweka wazi ama hakuziweka bayana. Sasa vipi kuhusu hii? Hii ni baada ya yeye sasa kupost, na pia post yake ilisindikizwa na tangazo ile ambalo walisema, "Hello Konde Gang FC, this is a over party serious thing. See you there soon. Nitawapa list ya venues zitakazotumika. Hello da sponsors. Hii ni sehemu pekee unaweza tangaza biashara yako na kumfikia mlengwa." Hivyo yani hapa alikuwa anamaanisha kwamba watu ambao na sponsorship, kinywaji ambacho walikuwa sponsor nacho ni kinywaji cha Pepsi. Kwa hivyo ni kama na mfanano fulani hivi na tour ya Wasafi, kitu ambacho sio kibaya, it's not a bad thing. Pia amewaalika watu wa network, hapa naongelea watu wa mitandao, hapa ni mitandao ya simu. Huku ukiangalia show ya Wasafi ama Tumewasha na Tigo ilikuwa inaendeshwa ama ilikuwa sponsored na Tigo ambao ndio mtandao, ndio network phones. Pia akaenda mbali zaidi na kusema petrol stations, huku akitoa sababu kwa nini anatakiwa atumie petrol stations. Akasema wanatumia usafiri, watatumia usafiri, magari na stuffs kama hizo. Kwa alikuwa anaomba pia sponsorship ya petrol station. Ukiangalia Wasafi au Tumewasha na Tigo ilikuwa iko sponsored na kampuni za Shell ama kampuni za mafuta, ambapo tuliona ama tulikuwa tunaona katika tamasha zao hizo ama show zao hizo walikuwa wanatanguliza kwanza ile kutia mafuta sio na nini stuffs kama hizo. Pia ameongelea vitu kama soft drinks, hiyo tumeiongelea. Pia yeye amejiongeza zaidi huku akialika na kampuni za sigara, yani cigarette. Ni balozi wa sigara kwa vitu kama hivyo, yani ni anaenda mule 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 anamhitaji yeye. Pia akaongelea kampuni ambazo zinahusika na kujikinga na maradhi ama magonjwa, huku akielezea kwamba tour hiyo itakuwa na watu wengi sana, kwa staffs kama hizo, mahusiano nini haziwezi zikakosekana. Pia akaelezea vitu kama vyakula na vitu vingine vingi sana. Sasa hii watu kulingana na sponsor ambazo amewa invite na tour ambayo anaenda kuifanya, kisha dhahiri kwamba hii inawezekana kabisa ni kutumia fursa hii baada ya kuto kuonekana kwa Wasafi tour ama Tumewasha na Tigo. Sasa yeye ameamua kuja na show yake ambayo anatafuta sponsorship ama kuchukua wale sponsor ambao walikuwa wanadhamini Wasafi, lakini it's not a bad thing kukopiana vitu. Alishai kuongea pia manager ama manager wa Wasafi, manager wa Diamond Platnumz ambaye anamuongelea mbunge Babu Tale, alisema Harmonize ni mtoto wa Diamond ama ni product ambayo imetoka kwa Diamond. Kwa kukopi kitu kutoka kwa baba yake sio kitu kibaya. Kinachohitajika ni kuongeza ubunifu kidogo tu, kila kitu kilikuwepo jamani. Kwa kukopiana is just a well, ni kitu kizuri tu kwa sababu mwisho wa siku wote tunafanya kazi na wote tunatafuta ugali. Ni hayo kutoka kwa Harmonize all the way from Konde Gang, Konde Music. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe iliyopo mkono wako wa kulia.